We have come here to demand for our rights because sisi kama, especially us girls, we are sisi kama wasichana haki zetu ni kama hazishughulikiwi kwa sababu ni mambo mengi tunafanyiwa na huyu principal wetu, lakini tumechoka kunyamazia. So sisi tukaamua nini, tuje tuseme kama ni kupiganiwa haki yetu tupiganiwe, na tumeamua kama hakuna hatua inachukuliwa yote, hakuna kubaki shule. Kama AENDE wamesema hawakai shule. Kwanza kuchapwa matako, wanachapwa matako na si eti wanachapwa hivyo, wanachapwa sana, wanaumizwa. Wengine pia kushikwa shikwa, ni wengi kushikwa shikwa matiti, wanashikwa shikwa na pia kubakwa na kuitwa my dear, hata kupelekwa kwa ofisi. Na tena wakienda kuchapwa, si eti wanachapwa mahali open, tunaweza ona, anawaita anawapeleka hapo ndani kwa ofisi yake, anaenda kuwachapia hapo. Na kuwachapa anawachapa sana, wengine hata wanaumia. Na kuenda press ups, ana press ups. Kwanza kuna mmoja anaambiwa ashike chini, apandishe, apande miguu ikuwe juu. Akifanya hivyo na umevaa skirt, wanachapwa wanaumia. Wakitoka hapo, kama kuna mmoja aliambiwa aende press ups 40, sasa akienda ikabidi atii chenye ameambiwa, akaenda press ups akaumia mkono na akaanguka.
Sisi tumekuja hapa kudemand right yetu. Saa ka vijana hatukatai kupanishiwa, lakini hatutaki kuwa Bruce Lee. Wangapi wanataka kuwa Bruce Lee hapa? Hakuna venye unaweza ambiwa. Hakuna venye unaweza ambiwa wewe ni kijana enda press ups 200. Sisi Bruce Lee na uwezi. Alafu punishment ingine unaambiwa lala kwa tiles na ni asubuhi 4 na baridi. Sio baridi yote. Na umevaa short au una sweta. Then ukiinua kichwa hivi unaongwa boot. Unaekelewa boot ya kichwa ni kani? Yaani ni kadi wewe si binadamu. Kwa hiyo dai haki yetu na slogan yetu ni Nzangi must go. Hatumtaki. One time.
Saa moja, saa moja itangazwe, saa moja itangazwe.
As the students, the student council, the students represented, we don't want this thing. We don't want to be molested by our principal. We are old enough to be his grandchildren and he's molesting us. This thing is not fair. So si tumekuja hapa, one slogan, Nzangi must go. Na pia hizi vitu za sijui eti push ups, push ups, sijui nini, we are being attacked bana. Mnapigwa ngumi kama, yani unapigwa ni kama wewe ni jambazi na makosa umefanya ni kutotuck in. Unapigwa unakuja kama una bleed. Wasichana wanaenda wanafanyishwa vitu zingine hadi eleweki, hadi mchawi hawezi fanya kitu kaa hiyo. Unaweza uambiwe sijui uteremshe kitu. Sisi tunataka tu peacefully, kitu sisi tunataka tu peacefully ni Nzangi must go.
Must go.
Na asipo tutamtoa. Ni hivyo tu. So si kama hiyo ofisi itafanya kazi, si bado tuko na options mingi. Kuna Masinga, tunaweza fika hadi Nairobi. Huyu principal hawezi kuwa anafanya kitu kaa hii. Last born wake hadi hakuna mtu hapa anatoshana naye. Last born wake ni mkubwa, lakini bado anakuja anafuata watu wanaweza kuwa watoto wake wenyewe. So alafu wajukuu, imagine, alafu unafuata mtu uko na bibi na unafanya ujinga kaa hiyo. And you call yourself a Christian. A pretender and a leader. And a leader.
Don't touch there, nana touch.
Yeah, it won't work. It won't work.
Aje, don't touch there, nana touch. Anasema don't touch there, nana touch.
Voice of Kithyoko.
Aje sasa.
Voice of Kithyoko. Voice of Kithyoko. Voice of Kithyoko. Tumekuja hapa, tumeleta maslahi zetu, tumepetition. Na vile constitution imesema, article 27 imesemaje? 37 yani chapter 4 imesemaje? Tuko na right to assemble and petition our nini? Our grievances. So tumekuja hapa, tumepeana grievances yetu. Ya kwanza yenye tunataka isikue shule imefanyika ni harsh treatment kwa wanafunzi. Wanafunzi wanapigwa kama punda, na hiyo si vizuri. Msichana anapigwa hadi place hafai apigwe man. Hiyo si poa. Anapigwa hadi reproductive system. Na that is not. Na sisi tunasemaje, hatuwezi soma in an environment whereby kuna, yani koni nini inasemaje, acha nisemaje, anatuharibia, yani hatuwezi soma pali tuna molestiwa na kuna harsh treatment. Sasa tuna lack, tunataka, tumekuja hapa kwa Kithyoko Education Office, Ministry of Education, Masinga CDF. So tumekuja hapa, tumeanza zonals hapa, tukasemaje, tunataka rights zetu zisikizwe. Sawa, na kuna
Si hatuna shida.
Si hatuna shida.
We are
Si hatuna shida.
Hatuna shida.
Tumecome in peace. We have come in peace na tunatoka hapa in peace.
And we are peaceful. We are peaceful. We are peaceful.
Lakini wakitaka tutoke.
Hatujaribu kitu.
Na wameagree aje haturudi shule kama ako shule.
Asipotoka turudi.
Tunaenda home.
Hivyo ndio kitu iko.
How can a person be comfortable?
Haturudi shule.
Must go.
Hatuwezi somea in an environment tunapigwa kama punda.
Ni mbaya.
Yes, na understand tuko Kithyoko kuna crisis. I understand tuko Kithyoko kuna crisis za punda.
Anasema wewe step aside, watoto wetu wasome na mubaki kwa compound. Mimi nimemaliza.
Sawa. Asante sana, pigia OCS. Nimewaambia na hii tunamalizia hapa. Tafadhalini, mmeambiwa hivi, shida ambayo imetuleta, ufikirie kila mtu kwa hii kaunti ya Machakos anajua hamko shule, na shida ilikuwa moja, mkaambiwa sasa ukienda shule hautapata principal, hautampata saa hii. Kwa hivyo na mnakuja kuandresiwa within 2 hours na wengine sio sisi. Kwa hivyo mkaomba mrudi wapi? Shule. Ikiwa ulikuwa umekuja kwa hiyo nia kwamba tunataka hiyo endelee ya kuja na maandamano, mturudi shule na tutakuja kuandresiwa kwa shule. Tunakubaliana? Na mnataka mfanye nini?
Anasema acha niongelele representative, atupresent hapa.
Ako wapi?
Sasa hivyo ndio wanasema.
Ako wapi?
Hayuko sawa.
Ati unasema?
Wanasemaje? Wanataka representative mmoja wa wazazi. Hivyo ndio wanasema.
Sasa kutoka ama kukaa, si ndio? Ikichunguzwa labda ujumbe utapewa leo, kesho ama wiki hii, sawa? Umenipata vile nasema? Na kwa nini unasema yes, wengine sauti ya chini, wengine juu? Na nimekwambia ile kitu uliwaleta hapa ni aina mbili kama nimejua, si ndio? Shule muwe na mambo ingine shule itabaki hapo tu, but a new environment with a new admin, si ni kweli? Hivyo ndio mlikuwa mnataka, si ndio? Ya pili, ile kitu ilisababisha hiyo yote itachunguzwa mzuri upya. Si mambo ni kwa polisi ingine, si ndio? Mambo ingine utaisikia very soon, wiki hii, whatever, vile mambo imeenda, si ni kweli? Ama sio hivyo bana OCS? Si ni kweli? Chukua hiyo that matter up. Do everything, our watoto wetu hawajaridhika. Let it go to our educationist. Let them also discuss and have their say. Na machief zetu na BOM na BOG tufanye kazi. Si ni kweli? Yako ile imebaki ni nini? Mathematics haiwezi kusaidia wakati una mathematics yako soma leo, English yako soma leo kwa kiongozi ya kesho. Kama wengine sisi tunaelekea tu. We are sunset. Ni kama jua inaelekea, si ni kweli? Kwani chief atakaa miaka 50 hapa, ni wewe ndio utakuwa chief hapa. Na wewe ndio utakuwa polisi. Mimi tayari hata nimechoka zaidi. Wewe ndio utaingia. Lakini vidole yako usiweke bahali mbaya. Discipline. Vidole yako tukichukua ni permanent. Chinese doctors wamesema nini? Ukizaliwa leo tuweke vidole yako kwa uzuri ama kwa ubaya, permanent record. Labda tu wakati mwingine. So what I'm saying, Grievance yenu ile mliandika hiyo carton tumeona imekuwa imesikikwa hapa. Kazi yetu ni kuchunguza na kuangalia maslaha yenu vile mlikosewa ama mlikosea, si ni kweli? Lakini wewe umetumwa na mama yako, labda hata ni single mother, labda hata ni single father, si ni kweli? Si usome hii ingine utuachie within 7 days, a short period, umepata ile kitu ulikuwa unataka. So yangu maombi, saa hii ukirudi, hata sasa piga simu ama uliza master, kidogo haiko, ni nyinyi tu na walimu zenu na class, ama namna gani? Kama mwalimu yako ya class, tena uko na vita na mwalimu ya biology, uko na vita ya CRE. Sasa ukirudi na uone ile kitu ilikuwa imekukera ikakuleta hapa, shida ingine iko wapi? Tumesuluhisha ama sijasuluhisha? Tumesuluhisha ama sijasuluhisha? Mrembo, msichana wangu, si ingine, si ni kweli? Na si ndio tumefanya na tunaendelea kufanya. Umesema bado kwa nini? Sema tu. Umesema bado kwa nini? Kama ulikuja na sababu moja na nimesuluhisha, ni wapi ingine sijasuluhisha? Ai, hata nyinyi bwana. Mambo ingine pole pole. A new management, hata kama ni deputy, hata kama ni nani, itakuja, lakini kuna wageni, sio mimi, sio mimi. Leo leo mnakujua, mtakuwa address, sawa? Yes. Saa hii mtakujiwa. Hata still mkisema mtakaa hapa mpaka jioni is okay, lakini mimi nilikuwa naona why can't you be in class? Call your colleagues yenye hawako hapa, school playground iwe hapo na mambo yenu yaangaliwe. Mimi nimemaliza, bwana D.